Yes bwana, bado tunayazungumza mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu hapa, mzee Malinyi kutoka kijiwe cha Mwembe Yanga, mwenyewe anakiita Mwembe Simba na mwenyekiti wa tawi la Simba Chui manispaa ya Temeke huko. Mzee, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa haluk?
Kwema?
Alhamdulillah, karibu.
Mimi sikomi kukuita mzee.
Eh?
Sikomi kukuita mzee.
Ah, sawa, huo ni mtazamo wako, lakini vijana wamekuambia usiniite mzee. Wamekuambia usiniite mzee.
Anaita mzee wa kodi.
Wale mashabiki wangu na wapenzi wangu wamekuambia usiniite mzee. Ila wewe unapenda kuniita mzee. Siwezi kukuzuia.
Mimi sina kufahamu.
Ah, sawa.
Ila kuona unang'aa sana.
Ila wao wamekuambia, wamekupa onyo. Unasikia bwana? Kwa hiyo si mbaya kuniita hivyo, haina shida.
Sawa, tuzungumze haya. Jana tumesikia taarifa thamani ya Young Africans imepanda kwa ukubwa wake bilioni 100, sio mchezo. Nyie mnasubiri kwa maana ya kwamba zilivyotamkwa bilioni 20 kipindi kile na mwekezaji wenu ni Simba mara tano ziko tu Young Africans.
Ah, unajua kwanza unaponiambia, niliposikia hicho kitu nilisikitika sana. Niliwasikitikia sana wanada Young Africans.
Unataka kukataa ukweli mzee Malinyi?
Kabisa niliwasikitikia. Kwa sababu gani? Itakuwa ni uongo kwenda kutamka, kuwadanganya watu, kujifanya wewe timu yako ina thamani hiyo, hata Ilaha National Ilaha haijafika thamani hiyo, na ndio bingwa mara nyingi wa kombe la shirikisho na klabu bingwa. Sawa sawa, hata kiuwezo. Umeshaelewa? Kwa mfano National Al Ahly ina wafanyakazi karibuni 800, wafanyakazi tu, wafanyakazi ndani ya klabu, watumishi 800.
Wanaohusika na klabu.
Yanga ina wafanyakazi wangapi? Hata kama 20 kama inafika. Leo kajiweke wewe umezidi zamani hata yule. Inawezekana kweli? Alafu na majitu yanashangilia tu. Lakini kwa sababu mikutano yao mikuu iko kinyume na katiba. Katiba ilishakanyagwa na viongozi wao Hersi na pamoja na Arafat walishaikanyaga kanyaga katiba, na majitu yakakubali tu. Sawa? Sisi wacha washangilie. Yule Mandevu anajua katiba ya Yanga. Mandevu anajua katiba ya Yanga. Kwenye mkutano mkuu wa Yanga sasa wanakwenda watu watano tu kutoka kwenye tawi. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, sijui baina na mwenezi. Ndio wanakwenda hao. Hao kuwanunua sio rahisi. Mtu nisikilize basi.
Na mimi sijui.
Mtu katoka Songea, kapangishiwa hoteli ya nyota 5, kakaa wiki hapo. Kakaa wiki hapo, unategemea anakwenda kupinga bajeti atakayozungumza engineer?
Kwa hiyo ile wamepigwa ile.
Hiyo wamepigwa hao. Hawa ninasema wao, ukipenda timu hii, yani unakuwa kama sinagogi vile. Yani kama sinagogi. Sisi unaona?
Ukipenda Young Africans
Kama sinagogi. Hali leo linakwenda wapi linaenda tu mimi. Kiza kiza.
Mzee Malinyi, rudia, ukipenda Young Africans lipoje?
Kama sinagogi. Kama sinagogi. Ha?
Lipoje ile sinagogi?
Ah, sinagogi silipo lipo tu linakwenda, halioni. Hata hapo hapa pamezibwa, hali litakwenda tajigonga tarudi nyuma kumbe una nini? Eh. Yaani sinagogi halina uwezo wote wa kufikiria, halina uwezo wote wa kuona, halina nini, lipo lipo tu.
Kwa hiyo ni viongozi wa Yanga ndio hiyo sinagogi ama mashabiki?
Ah, inawezekana wote. Inawezekana wote. Wewe mtu kule mwenye akili kabisa ni kiongozi, unakwenda kuudanganya umma, mamilioni ya watu.
Lakini katika hapo
Wakati ukweli unaonekana.
na hapo watu walishtushwa na kusema kwamba Clement Mzize thamani yake na yenyewe pia ilifika bilioni 5 na bado wamekataa kwa sababu ana matumizi naye.
Nimekuambia sinagogi lazima likubali tu. Kama limeweza kukubali bilioni 100, atakaza kukubali bilioni 5. Uwezo wenyewe uko wapi? Si umeona pale Mzize siku ile? Umeona? Nisikilize basi. Umeona pale kila siku mimi nakwambia Clement Mzize yule mbeba mizigo wa sokoni, huko kwenye mpira ukaja kwa sababu ya njaa tu. Njaa tu ni mbeba mizigo wa sokoni kuli.
Clement Mzize,
Huku kwa sababu ya njaa tu basi, na kwa sababu amefika timu yenyewe ya watu wa kudanganywa danganywa, basi ndio vile. Sawa? Ana mpira gani timu kabisa ya nje ilimlipe bilioni 5, iwalipe Yanga bilioni 5. Huyo nani huyu? Aliotoka Yanga alikwenda ile nini? Alikwenda timu ile nini?
Aziz Ki,
Yule alikwenda timu ya nini? Alikwenda timu ya Misri yule nani? Na nani huyu?
Mayele.
Mayele. Mayele kauzwa bilioni ngapi? Mpira wa Mayele na Aziz Ki unafanana na Mzize unafanana?
Mayele ni top
Na sawa, kachukuliwa kwa bilioni ngapi?
1 point kadhaa.
Leo Mzize kachukuliwa bilioni 5, vile vile kuja kweli.
Thamani imepanda mzee Malinyi.
Afadhali bilioni 5 angechukuliwa yule, useme yule.
Thamani si imepanda?
Amepata thamani kwa mpira gani? Kwa mpira gani Mzize? Mmemwona na Misri pale na siku na wale Morocco. Anazurura tu pale mtaani. Niliwaambia, ulikuja siku nikakwambia tumepangwa kundi bovu. Tumepangwa kundi bovu. Yule anafunga mpaka goli 2. Unajua ukipangwa na Wanyela utafunga tu. We Mnyela na Wanyela wenzio. Sasa sio tulikuwa afadhali kwa kundi lile. Lakini tukaja kupangwa na mtu ambaye amechukua kombe. Amecheza mpira gani siku ile?
Alipokutana na watu wanatoka kwenye akademi hasa, akademi za mpira hasa. Sasa alikuwa anazurura tu mara.
Lakini wengi wanakubali kwamba ni kweli thamani ya Mzize ni kubwa, lakini wanasema haijafikia huko, lakini ubora wanaamini ni kweli.
Mimi nasema hivi, ubora wake ni mdogo na wala wasijitake kudanganya umma. Pengine wadanganyane wao kwa wao, sio watudanganye sisi Watanzania wengine wenye uelewa wetu kwamba Mzize anafika bilioni 5, Yanga imekataa bilioni 5. Huyo Hersi hana njaa ya kuchukua hizo bilioni 5. Huyo Arafat hana njaa ya kuchukua hizo bilioni 5. Kwa sababu hata hiyo benki yake anaiongoza Unguja haijafika bilioni 5.
Wanaangalia wao wenyewe kwamba wanaangalia thamani yao, klabu yao na mchezaji walivyomlea, ndio maana wanazungumza hivi.
Nasema hivi kaka, bilioni 5 chumba hichi kidogo ujue. Bilioni 5 sio mchezo kuzizungumza ujue, bilioni 5 kuzikataa bilioni 5 ujue.
Ukitaka uzipange au
Hapa hichi kichumba kitoshi hiyo bilioni 5 ujue.
ukizipanga chini.
Tusitake kudanganyana kwa za madafu, bilioni 5 nyingi jamani. Tusitake kudanganyana. Tusitake kudanganyana, tuwe wa kweli. Ila wanataka kujifananisha siku zote club Young Africans wanataka kujifananisha wao kama wako wakubwa au wanataka kufikia kwenye level ya Simba. Hiyo wasahau.
Kwani Simba imefika bilioni 100?
Simba yuko mbali. Simba yuko mbali.
Mmefika huko mzee?
Eh?
Huko bilioni 100 mmefika nyinyi?
Hata kama tutafika, tutakachozungumza Simba, tunazungumza uhalisia wa kuwaambia watu wetu, sio kuwadanganya. Sio kuwadanganya. Ni sawa sana wewe uidanganye familia yako. Mimi tayari nishajenga gorofa Masaki huko. Kwa hiyo watoto wanajua siku tutahamia Masaki. Sawa, kumbe huna hata gorofa. Hata chumba kimoja huko Mbande huko huna. Lakini unaidanganya, siku utakuja kuulizwa, baba ulituambia una gorofa wapi? Mbona bado tunakaa huku? Ndio sawa sana hawa. Wamekuwa waongo. Ile jana mkutano wao mkuu wamewazuia kwenda wanachama, haki yao, kuwanyima haki zao. Na mwanachama naye alikuwepo, walikuwepo wanachama, sio wale viongozi wa matawi.
Walikuwepo, lakini ule ni mkutano mkuu wa wanachama.
Sikiliza, viongozi wa matawi hawapeleki wanachama wote kama tunavyokwenda sisi. Huyu akiwa mwanachama hai wa Simba atakwenda.
Kwani nyinyi mnakwendaga wote Tanzania nzima?
Sisi tunakwenda wote. Sio Tanzania nzima, lakini ile mradi mwanachama, sio hata sio kiongozi wa tawi peke yake. Mwanachama aliyo karibu au mwanachama aliyo mwenye uwezo kwenda anakwenda. Sisi tuende wenye viti tu pale. Hawaendi viongozi wa matawi tu. Sawa, mwanachama akatae kwenda mwenyewe, lakini ruksa kwenda kwenye mkutano mkuu ili mradi uwe hai. Hawa wanakwenda wenye viti. Kwa hiyo wanachofanya kupitisha bajeti ile wameshatengenezwa. Wanapitisha, na kwa sababu wanajua wao wenyewe ni masinagogi na wenzao kuna masinagogi, yatafurahia tu. Na ndio kama hivyo wafurahia. Kwa mfano ile jana inatangazwa bajeti hiyo. Inatangazwa ile bajeti pale. Hata kama pale kwenye ule ukumbi kungekuwa kuna kaburi pale, tukaifufua maiti iliyozikwa mwaka 60, ingemwambia injinia muongo.
Jana wakati wanatangaza wangefanya nini?
Ingekuwa nasema hivyo. Pale pangekuwa pana kaburi liko pale.
Pale Masaki Super
Mtu amezikwa mwaka 60, 1960 au 1935 iliyoanzishwa timu yao, si ndio? Mtu kazikwa ile. Sawa, wakati wanaacha timu, kaburi lingekuwa pale. Kama kulikuwa kuna uwezo wa kufufuka maiti, angemwambia huo uongo.
Naambia engineer unadanganya.
Huo uongo unadanganya. Lakini nashangaa watu wazima na wanapumua, wanapiga makoti na sauti.
Wanapiga makofi na saluti.
Kwa sababu tuwaite masinagogi? Kama maiti ingeweza kusema huu uongo. Mtu ambaye una utashi wako na unaona kabisa unapiga makofi na saluti. Labda tukute sinagogi.
Na bado pia tukaambiwa na swala la uwanja pale kwamba muda si mrefu, na akapigwa pia kiongozi wa serikali anahusika na swala la vibali vya ardhi, amethibitisha hilo.
Nani Mchengerwa? Mchengerwa si ndio waziri wa nini? Mchengerwa? Mchengerwa Yanga Afrika. Mchengerwa Yanga Afrika, unategemea atawaambia nini Yanga wenzie? Si lazima wadanganye pale na ikawekwa loudspeaker ili wasikie kwa utapewa kibali. Tusidanganyane. Pale hakuna kitu chochote kizito kuna pale Jangwani, eneo lile. Ni malu, pale sio sehemu pa kujengwa kitu kizito. Chini pana bahari. Haiko mbali na pale. Unajengaje kitu kizito? Kwani kama ingelikuwa pale lile eneo linaruhusiwa, unafikiri pangekuwa wazi mpaka leo pale? Watu songesha pauza uza mara nyingi watakuwa magorofa mpaka chini kule. Leo kadanganya unajenga uwanja pale, si uongo huo? Yaani unaona kabisa uongo wa wazi, unaona kabisa uongo wa wazi. Kwa sababu hata ile flyover inayojengwa pale, haiwezi kujengwa kwa vitu vizito sana. Sawa? Wewe ukajenga uwanja pale ukabeba mamilioni ya watu pale. Ile kelele inatikisa, si uwanja utavunjika pale. Sasa kwa mtu ukimdanganya asiyeelewa na uhalisia wa pale Jangwani, lazima atashangilia. Ndio kama hayo masinagogi yao. Watu lakini kumbe tunatembea na masinagogi.
Kwa hiyo uongozi wa Young Africans unawachukuliaje wanachama?
Si masinagogi. Wanawachukulia tu wao masinagogi na wao wanawadanganya wanavyotaka. Unajua sinagogi halielewi kitu huyo. Ukiliambia hivi litakwenda tu. Kama robot hivi ukilipeleka hivi litakwenda tu. Sawa?
Mambo kwa thamani ya Young Africans mpaka yale magiant Ahli, Mamelodi wanasubiri kwa thamani ya club.
Yaani amedanganya hata mazombi yana akili. Hata mazombi yana akili kuliko ni hawa jamaa. Hata yale mazombi yana akili kuliko ni hawa jamaa. Yaani unadanganywa kabisa kwamba wewe thamani yake umeipita Al Ahly, umeipita Zamalek, eh? Umewapita Wydad Casablanca, umewapita nani Raja Casablanca, umepita Mamelodi kweli? Una mchezaji wa bilioni ngapi hiyo Yanga?
Bilioni 5 yupo pale.
Mchezaji nani?
Si Mzize.
Nani amchukua?
Si Mzize ambao wamesema wameikataa.
Wame?
Wameikataa bilioni 5.
Kwa kuwadanganya masinagogi wao sawa, lakini sisi kwa sababu sisi ni watu wenye akili zetu tunakataa. Sisi Watanzania tunakataa, huo ni uongo. Mzize hajafikia hata thamani ya milioni 700, Mzize hawezi kuchukuliwa mtu. Hakuna hata mtu ataleta mezani kwa Mzize milioni 700. Mzize angelikuwa mchezaji, angeipitisha siku ile Taifa Stars pale na Morocco. Alipocheza na wale watu ambao wanatoka kwenye mpira, taifa la mpira. Wanatoka kwenye akademi za mpira.
Angeonyesha.
Angeonyesha siku ile. Kaonyesha nini pale? Matokeo sasa alikuwa dondoka dondoka tu kama anateleza mtu kalewa. Kama kalewa Ulanzi kwao Iringa huko. Ukimwambia Ulanzi anajua yule Mzize kwao huko. Nyumbani kwao hapa kitindi cha Ulanzi ama kiwepo.
Wanaelewa roho pale.
Nasema hivi huko kwao huko Wahe. Hapa pembeni kitindi cha Ulanzi ama kiwepo. Asubuhi ukiamka kifungua mlango wa nyuma, lazima kuna kitu fulani, kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa mbeta. Unakata ule Ulanzi unakata, alafu unaweka pale. Kwa hiyo ukiwa unachuruzika ule ukija unakuta umejaa ule. Kwa hiyo mtoto anachomoa, anapiga anakwenda shamba.
Tulia zake.
Anakwenda zake shamba. Ana kidogo steam kama kule Tanga mnazi.
Kwani umefika huko kote?
Sasa nisifike vipi?
Kwani mzee Malinyi, tukizungumzia thamani ya vilabu, nakumbuka Mo Dewji alisemaga kwamba mimi nimewekeza bilioni 20 hapa klabu ya Simba, nikajumlisha sijui na ngapi zikafika 87. Alikuwa anazungumza kwenye media ile ile ambayo Yanga walizungumza jana.
Ndio.
Mbona lenyewe mlikubali na watu walivyokuwa wanaambia mnapigwa mlikataa? Kwa nini hii ya leo kwa Yanga mnakataa?
Kakubali nani?
Nyinyi watu wa Simba
Kwani hatukukuita press, si tuliita press kule Lion, tumeuliza vitu kama hivyo, kuwataka viongozi wetu watuthibitishie. Tupate majibu kutoka kwa viongozi wetu watuthibitishie.
mliyapata majibu?
Sawa, watuthibitishie.
Majibu mliyapata?
Hawajatoa, wao hawajatoa, wao hawajatoa.
Kwa hiyo na nyinyi ni masinagogi. Kwa hiyo na nyinyi ni masinagogi.
Sawa. Sisi sio masinagogi.
Si mmekubali kupelekwa pia?
Sisi tumeuliza. Sisi tumeuliza, wao wameuliza. Wao wanashangilia tu. Sisi tumeuliza kweli 87 hizi zimefanya kazi? Tukithibitishiwa kwamba 87 zimefanya kazi, hatutapingana kwa sababu wale wako ndani ndio tuwateua kwenda kuangalia maslahi ya klabu na mambo yote ya klabu. Lakini kama hawajathibitisha, hawajatuthibitishia hadharani, sawa sawa, lazima itatokea njia panda. Wao wameuliza, kuna mwana Yanga atakayeitisha press leo kwa mfano leo mpaka jioni tuone kama ameitisha press kumuhoji engineer kama Yanga kweli imefikisha thamani ya bilioni 100 na Mzize kweli waonyeshe ushahidi.
Walipewa nafasi ya kuuliza maswali jana, hawakuyauliza hayo. Jana walipewa nafasi pia ya kuuliza, hawakuuliza.
Hawakuuliza.
Waliuliza vitu vingine.
Si ndio sinagogi litauliza nini wakati lidanganywa? Unajua sinagogi ukiliambia ukweli litaona halikubali. Ama uliambie uongo. Ukilidanganya uongo lazima ndio litakuwa linakubali. Na ndio maana umeambiwa uulize, unauliza nini? Wewe unamuuliza nini engineer? Amesha kakuweka hapa wiki, kakulisha starehe zote hapa mjini wiki, umetoka kwenda Songea huko.
Au kaona mwaka wake wa mwisho na kumbuka anahitaji tena kuchaguliwa tena. Ameona ni mwaka wake wa mwisho wa uongozi.
Unataka chaguliwe mara ngapi? Pale kishachaguliwa tayari. Unataka chaguliwe mara ngapi kwa uongo ule? Kwa uongo ule unataka engineer achaguliwe mara ngapi? Pale yenyewe tayari kishachaguliwa. Wewe umetembea leo tangu umetoka kule Kawabwe Mikocheni mpaka umefika huko. Umekuta kuna mwana Yanga yote anahoji kitu hicho.
Hakuna.
Hey, sasa unataka chaguliwe mara ngapi? Yule wa kudumu. Kwa sababu majitu yamezoea kudanganywa danganywa. Atakuja mtu wa ukweli utamuona yeye ndio muongo. Unajua majitu yakizoea kudanganywa, wanamtaka yule muongo mwenzao nini uongo ukamilike.
Wa ukweli wanamkataa.
Wa uongo atamkataa. Wa uongo alikuwa nani Msolwa. Msolwa alikuwa uongo, wa ukweli. Wa ukweli mwingine Magoma. Ndio hawamtaki. Unafikiria kwenye mkutano kama haki zingekuwa zinasema wanachama waende, sio viongozi tu, Magoma angekubali pale? Asingeuliza Magoma, angeingia kwenye mkutano ule Magoma, mzee Magoma asingeuliza. Sasa wale watu ambao wanajua wanachama, na ndio maana wao wakafanya hicho kitu kwa kuwataka wale wenye viongozi wa matawi, ni rahisi kuwanunua, ni rahisi kupitisha bajeti zao. Sawa sawa, ni rahisi kupitisha bajeti zao.
Bajeti zao.
Wakija wanachama, wanakuja wanachama wengine, sawa, wana maisha yao. Mtu ategemee sumni ya fulani, atauliza tu. Yeye anapenda timu yake. Na ndio maana wale wamewazuia, wamewapeleka wale, wamepewa laki mbili mbili sijui wanapitisha, wanatulia.
Mzee akaambiwa atulie.
Unaambiwa uliza swali, hatuna la kuuliza. Wewe kwa tayari ulikuwa unakaa, hana kuna swali la kuuliza pale. Kabisa. Si ndio maana tunasema masinagogi
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Asante sana.